Naitwa Abdi Haso AK Mnambanamba. Nipo hapa kwa ajili ya picha hii hapa. Hii ni picha ambayo ukiangalia huwezi kuona. So, nachotaka kujua kutoka kwa wananchi ni kitu gani ambacho wanaweza kuongea na hii picha. Sasa dadangu, habari yako? Mambo? Samahani, naomba dakika moja tu, dakika moja, 1 minute. Sikiliza, mimi nina picha hapa. All I want you to know is nataka uniambie lolote kuhusu hii picha. Yaani ongea na hii picha. Sijakuonyesha bado, lakini nataka uniambie au umwambie mwenye picha hii lolote lile. Please. Nakuomba sana. Uko tayari nikuonyeshe? Uko tayari? Uko tayari? Ngoja ngoja basi nikuonyeshe. Subiri, subiri.
Sasa mwenye picha ni nani?
Hayo si ndio nakuonyesha. Uko tayari? Haya. Lolote. Lolote. Njoo basi, wewe usijifiche. Wewe mwambie lolote tu.
Nampenda.
Lingine tena. Subiri basi kwanza. Je. Eh? Ehe. Unampenda? Ehe, lingine? Ehe.
Anapambana, anatupambania, yani hivyo.
Ehe. Ehe. Haya. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Vanessa.
Unaitwa Vanessa. Vanessa, very nice to meet you and have a nice day. Uko vizuri sana kama unasema anatupambania sisi kama Watanzania. That's very good to hear. Utajiona kwenye YouTube na video zetu. Kwa hiyo wacha tufuatilie. Sisi naitwa Abdi Haso AK Mnambanamba. Dadangu, habari yako? Mimi nina picha hapa. Nataka uongee lolote kuhusu hii picha. Yaani mwenye picha hii umwambie lolote lile.
Picha iko wapi?
Iko hapa.
Mbona sioni?
Utaiona, ndo nataka, ndo uko tayari kuiona?
Naomba nione.
Haya. Unaomba kuiona? Anaomba kuiona. Hii hapa. Ehe. Mwambie lolote.
Kaka wewe.
Nakusikiliza, tunakusikiliza. Wanakusikiliza wananchi. Yaani uko speechless. Ehe. Au bado una construct. Ehe. Nakusikiliza. Tunakusikiliza. Ehe. Picha hii hapa ambayo ulikuwa unataka kuiona. Dakika moja tuko kimya. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Leta Tarimo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Niseme neno moja.
Ehe. Umwambie neno moja.
Niseme tu rais wetu, mapambano yake tunayaona.
Ehe.
Tunaomba azidi kutupambania zaidi. Uchumi mgumu.
Ehe.
Tupambanie.
Mwambie mama. Mwambie aelewe.
Najua mama maisha magumu, atupambanie. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Ase nashukuru sana naona yani umechukua kama dakika kama moja kuongea neno zuri tu hilo.
Asante.
Haya, asante sana.
Bye.
Eh bana, kama kawaida niko kitaa changu hapa. Sikiliza. Watu wanatakiwa waseme yale ambayo wanataka kuyaongea kutoka kwenye picha hii. Na hii picha, je, wewe kama wewe utasema nini? Utaongea kitu gani? Na nini ambacho kinakuja kwenye akili yako ukiona hii picha? Blaza. Blaza. Blaza nana nisikii. Anyway, I wanna talk to people. Nataka niongee na Watanzania wenzangu. Ukiona picha hii, je, ukiona picha hii ni nini ambacho unaweza ukakisema? Ni nini ambacho unaweza ukaongea? Unajua watu bana, kaka samani. Wewe ni usafiri wa bodaboda?
Sasa naomba dakika moja tu. Dakika moja tu ndugu yangu, blaza. Dakika moja tu. Mimi nina picha hapa.
Picha ya
Hii picha hujaiona bado, lakini nataka uongee lolote kuhusu hii picha. Jamani boda. Jamani kaondoka yani sha. Yaani sikiliza. Anyway, mimi bado nipo hapa. Sikiliza. Katika vitu ambavyo napenda sana kuongea na watu, napenda kujua kwamba okay, yani what they mean. Yani watu wana msimamo gani? Watu wana upendo gani? Watanzania wana umoja gani? Tunasikilizana kwa namna gani? Blaza, mambo vipi blaza? Samahani, naomba dakika moja yako. Dakika moja tu blaza. Dakika moja. 1 minute blaza. Well, just 1 minute. Haya blaza hajanipa bana blaza, unaweza kunipa dakika moja? Wewe tu njoo dakika moja. Njoo hapa dakika moja tu. Dakika moja. Sio kitu kibaya. Mimi naitwa Abdi Hasso. Ila hapa nina picha hapa mkononi hapa. Bado hujaiona hii picha. Sasa mimi nilikuwa nataka uniambie lolote au umwambie lolote mwenye hii picha. Uko tayari kuiona?
Hapa.
Eh? Sasa blaza hata hajaiona hii picha. Lakini hii kwa nini? Mbona sikuelewi? Blaza, salamu alaykum. Salama. Sikiliza. Mimi nitaendelea kuhaso kama jina langu lilivyo Abdi Hasso. Nitaendelea kuangalia je, Watanzania wanasemaje? What they think. Unajua kitu kimoja ambacho nimerealize, watu wanakuwa very surprised. Unajua mtu ukitaka kumuonyesha picha anakuwa anajinani bana blaza. Mambo hiyo. Fresh kabisa. Naomba dakika moja. 1 minute, just 1 minute. Dakika moja tu ndugu yangu. Unanisikia au unasikiliza muziki? Unanisikiliza? Haya. Bana mimi na picha hapa. Sikia. Hapa hii picha hii nakuwa naomba tu, naomba neno moja kwenye hii picha. Najua bado hujaiona na hujui ni nani, lakini naomba tu, yani neno moja tu kwenye hii picha. Uko tayari kuiona?
Sasa sijajua ni kitu gani leo naweza.
Ndo utaiona tu. Ukishaiona ndo unipe neno moja tu.
Maana ni nini sasa?
Yani haina maana yake. Wewe niambie tu uko tayari kuiona ili nikuonyeshe. Ili neno moja tu au mawili sio mbaya. Uko tayari?
Kwa mtihani.
Haya, mimi nataka uiangalie hii picha. Hii hapa. Picha yenyewe hii hapa.
Nimeiona.
Umeiona eh?
Ndio na.
Haya. Ulikuwa unatetemeka mwanangu, picha gani labda? Picha hii hapa. Hebu niambie moja, mawili, matatu. Unasemaje? Mwenye picha hii unamwambia nini?
Mwenye picha hiyo aendelee na kazi tu, kazi tunachotaka iendelee. Na pia angaliwe kwamba kama sisi wananchi wadogo wadogo, na pia miundombinu ya yaani kikubwa kuangalia wananchi wetu wanataka nini, kwa sababu maisha nayo yamekuwa tight. Kwa hiyo unatakiwa kurahisi, imekuwa magumu.
Maisha yamekuwa magumu.
Kwa hiyo lazima mambo fulani fulani, lakini chote hicho ni yetu tunachotaka kwanza nchi yetu wanavyoipeleka sasa hivi, kama barabara nini, aweke miundombinu, yani miundombinu yake iongezeke ikawe mingi ya ajira, yani kwa vijana kama hivyo zipatikane kiurahisi.
Sawa, sawa, sawa. Hiyo iongezeke iwe mingi. Unaona sasa hilo limefika hilo. Hilo ndo lenyewe hilo.
Ajira kwa vijana, kuangalia watu wadogo wadogo wanataka nini.
Lingine.
Akitaka sana sana vijana nao ndo tatizo kubwa kwa sasa hivi, vijana wengi hawana kazi.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo kurahisisha wao wama wamachinga wadogo wadogo kwa hivyo, unaona
Yeah.
kwa hiyo kuachia kazi kama hivyo wanaofanya kazi sasa hivi wanapata riziki zao. Kwa hiyo kikubwa ni kurahisisha maisha ya watu wale ya chini yakae sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Miki.
Bana Miki limeisha hilo. Nashukuru sana. Ulikuwa unaogopa ogopa, uligonjwa picha sijui. Bana nashukuru sana. Bana niko na Miki hapa, Miki nishamalizana naye. Kasema yale ambayo ameyaongea. Sio kesi, sio lolote, ila ni la msingi sana. Ameongea vitu vya msingi sana na nimemuelewa. Na ujumbe ushafika. Mimi kazi yangu ni kuonyesha kile ambacho kilichoko kwenye hii picha, alafu naachia Watanzania wenyewe waongee. Sikiliza, ukitaka kusikia Yale maneno kutoka kwa Watanzania, wale watu wa nguvu, wale Watanzania wema, basi ni follow mimi. Sikiliza, ni follow mimi, trust me. Nakutana na vichwa, nakutana na watu wa maana, watu wenye uelewa. Sikiliza, bado niko hapa kitaa. Bana blaza, mdogo wangu, mambo vipi? Uko fresh? Nipe tano kwanza. Basi sikiliza sasa, mimi na mic hii hapa, shika mic hii. Hii mic nataka uniambie. Mimi nina picha hapa. Kwenye picha hii nataka mwenye picha hii mwambie lolote lile. Lolote tu. Mwenye hii picha. Uko tayari?
Sawa.
Haya. Sogeza mic hapa ili usikike vizuri. Haya. Bana dogo mrefu sana, kwa hiyo inabidi niende naye hivi.
Nimwambie lolote.
Haya, wewe mimi nakusikiliza. Picha ndio hiyo hapo.
Ndio, nampenda rais wetu Mama Samia, nampenda sana, tunaendelea tu mabele, nampenda sana sana.
Unampenda sana sana. Unaitwa nani unasema?
Haji.
Bana, kutoka kwa Haji nishamaliza. Nishasema lake anampenda sana sana sana. Dakika moja tu. Usijali, shika hii mic. Hii ni mic, usijali. Kamera iko sehemu tu. Haya. Mimi nina picha hapa. Hii picha nataka uniambie lolote. Umwambie mwenye hii picha lolote tu. Uko tayari? Uko tayari eh? Haya.
Sawa.
Weka mic vizuri, ongea lolote.
Nampenda sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Lingine?
Nampenda
Unaitwa nani?
Asha.
Bana, kutoka kwa Asha nishamaliza. Anampenda sana, anasema na kazi iendelee. Bana, sikiliza, mimi naitwa Abdi Haso. Unaweza kunifollow Instagram, YouTube, jina hilo hilo Abdi Haso _.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.